Hivi mama, nataka nikuulize swali. Hivi mimi nitakaa humu ndani mpaka lini? Eh? Nitajificha mpaka lini? Maisha gani haya unaonifanyia mamangu, mbona sielewi? We mtoto, nisikilize kwa makini, tena unisikilize ya kuingie. Hivi unavyojiona wewe hapo ni binadamu wa kawaida? Hmm? Yaani hapa mimi ndo ninayekuona. Hata haje mtu yoyote yule hawezi kukuona. Si unanielewa? Mimi ndo ninayekuona. Sasa kama unataka kuzurura, nenda kazurure. Mama, unamaanisha nini kusema hivyo? Na kwa nini? Babu, mimi mbona sielewi? Nimeongea na mama kaniambia eti watu wengine hawezi wakaniona zaidi yenu nyie. Sasa nataka nielewe. Shida ni nini mpaka mnaniona nyie peke yenu, watu wengine wasinione? Yaani mimi nilivyokuwa mrembo hivi, eh? Naonekana na nyie tu. Kwa nini inatokea hivi?
Mjukuu wangu, ni siri kubwa sana imefichwa kwenye maisha yako, na ni lazima utimize miaka 28. Hapo ndipo unaweza kujua kuhusu siri hii na kujitambua wewe ni nani na ni kwa nini uko hivyo.
Babu, hivi unachozungumza ni cha kweli jamani? Ina maana kipindi chote hicho mimi najishaua kujipodoa podoa, eh? Najishaua kupaka vilosheni. Kumbe sionekani na binadamu aina yoyote. Babu, hayo sio maisha mimi. Mimi sitaki jamani. Mila gani hizo, mila gani hizo? Mimi mwenzenu sitaki mimi babu, bora tu sijui hata nifanyaje. Kwa hapo nimebakisha miaka mingapi?
Mjukuu wangu kipenzi, unatakiwa kupunguza haraka na papara, kwani umebakisha mwaka mmoja tu kuweza kutimiza miaka 28, na hapo ndipo uwezo utakujia, urembo usio wa kawaida utakujia, na unalolitaka litakuwa kwa neno utakalolisema.
Sawa babu, nimekuelewa. Lakini babu, mi naona kama huo mwaka mbali kweli, kwa sababu kuna mvulana nimetokea kumpenda. Kwa hiyo yule mvulana huenda hataoa mwanamke mwingine babu.
Usijali mjukuu wangu, mwanaume unayempenda huyo utamkuta kwa sababu yako na utaolewa naye, ili mradi ukamilishe kazi hii na uhakikishe unavishwa taji kama mtu aliyehitimu.
Sawa babu, mi naenda, lakini usisahau hilo, kwa sababu nampenda sana yule kijana. Kuna kipindi nilikuwa naenda kumwambia, naongea naye, kumbe mwenzangu hanioni wala hanisikii. Mi nikajua ananifanyia kusudi, kumbe hanioni. Babu, mi naomba unisaidie kwa hilo, asipate mwanamke mwingine yoyote zaidi yangu mimi, na mi ndo niwe malkia wake. Mama, mi nataka nikuulize swali. Kwa nini sionekani? Eh? Kipindi chote hicho, eh? Kuna kipindi natoroka humu ndani naenda huko kwa mchumba wangu niliyetokea kumpenda. Kumbe mchumba mwenyewe hanioni. Mimi najua ananifanyia kusudi, kumbe hanioni. Kwa nini? Shida nini mama? Mimi nataka nijue ukweli wote kuhusu mimi. Nisikilize. Hivi wewe umetoka kwa babu yako wewe, eh? Umetoka kwa babu yako. Ina maana babu yako hajakuelekeza kitu chochote? Subiria muda wako ukifika utajua kila kitu. Sawa? Yaani utajua kila kitu juu ya maisha yako. Sio ndo niuliza uliza maswali wakati mimi nimechoka. Hebu niache kwanza niende nikapumzike.